Continue with the journey, which is a good number, and we have added another 33,000 new beneficiaries. So today, we are disbursing to a total of 122,000 young people across Kenya, and you are getting 25,000, but 3,000 will go to NSSF as your saving, 22,000 shilling utatoka hapa ikiwa kwa simu yako. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? So leo ni leo, na msema kesho ni mwongo. Mimi nasikia watu wengine wakisema, "Oh, 50,000 ni pesa kidogo, 22,000 ni pesa kidogo." Kama unafikiri pesa ni kidogo, wewe kuja utuletee mingi zaidi. For the time being, we are grateful, and in future we will expand these grants so that it can be more than as it is at the moment. But we are grateful we are able to provide some support for our young people who would never have gotten this kind of support anywhere. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwani William Ruto ndio rais wa kwanza? Si kumekuwa na marais wengine? So wacha tuseme ukweli ya kwamba tumeanza pahali pazuri, and I am saying in future this program needs to be expanded to have more beneficiaries. The government will also expand so that we can also look at what we can add on top of what you're providing today. Hapa Nakuru, Baringo and Nyandarua, today tuko na vijana 8,900 ambao tuko nao leo, 8,900 young people. 4,100 are from Nakuru County because we are getting from every ward, and Nakuru County has more wards than the other two counties. We are getting 70, at least 70 per ward. So Nakuru, today, we have a total of 4,100 young people who are going to get their 22,000 in their phone, 3,000 in their savings, na watatoka hapa na pesa yao. Niseme nisiseme? So, out of the 4,100, 3,000 are getting their second tranche. 1,100 are first-time beneficiaries. Same amount. From Baringo, Baringo hoye! From Baringo, we have 2,900 approximately young people today, out of which 1,900 are continuing. They are getting their second disbursement, and about 1,000 are getting their first disbursement. And you will leave here today with your money. Nyandarua, again, 70 young people per ward. We have a total of 1,900 beneficiaries from Nyandarua. Mtu ameshughulikiwa, jinsia zote, wanaume, wanawake, walemavu, kaunti zote za Kenya 47, wodi zote za Kenya 1450. This is the fairest government program ever. Very balanced, reaching out to the grassroots and targeting young people who could not have been helped because other programs have been targeting those with degrees and diplomas. Na niseme hivi kwa sababu tuko karibu kwenda live, ya kwamba hii Nyota business support is just one out of four components of the Nyota program. Tuko na components zingine. Kuna hii ya business support where we are targeting 120,000 young people. That number will increase kidogo. We will stretch the resources for business support. Then we have another 90,000 young people who already have started something we call on-the-job experience, 6 months attachment to industry so that they can be equipped with skills.
Za kufanya kazi ya mechanic, ya kufanya kazi ya fundi, ya kufanya kazi nyingi ambazo wanaweza kufanya. Another 20,000 young people will benefit from another component called recognition of prior learning. Vijana ambao ni fundi lakini hana certificate, anajua kutengeneza meza, anajua kujenga na mawe, anajua mambo ya stima lakini hana certificate. We will give them a little bit of training and certification for a few weeks, alafu taasisi ya serikali ambayo inaitwa National Industrial Training Authority, NITA, itawapatia certificates ikishirikiana na Technical Training Institute zetu katika Kenya. We are calling it recognition of prior learning, where we recognize young people with skills by giving them certification so that they can use those certificates to look for jobs in Kenya or elsewhere. Alafu mwisho tuko na component ya access to government procurement opportunities ambayo tutasaidia vijana zaidi ya 600,000 kupata kandarasi katika serikali kuu na pia serikali za county, supply of stationery na mambo ingine kidogo kidogo ya vijana wale wako mashinani, ili wafanye biashara kupitia national government na county government, waweke pesa mfukoni, wakae kama Wakenya wengine, kwa sababu Kenya ni ya sisi zote. Ni kweli si kweli? Nyota iendelee isiendelee? Nyota iendelee isiendelee? Kwa hivyo mimi nawashukuru sana vile tumekuja hapa, na leo ndio ile siku, vile vijana mnasema, leo ndio ile siku. Hao viongozi ambao mmeona hapa, baadaye baada ya rais kuongea na sisi, pia angetaka kutusikiza, tusikie wale walipata ile pesa ambayo ilipeanwa Februari, vile wanaendelea, tupate maoni moja mbili, tusikie vile wanaendelea, alafu ndio sasa tujue ya kwamba vile hii ya pili inakuja, vile itasaidia hawa vijana. Vijana hoye! Vijana fire! Vijana fire! Nyota ni fire si fire? Nyota iendelee isiendelee? Kwa hivyo, kwa sababu ifikapo saa 3 Mheshimiwa Rais atahutubia taifa na tutakuwa tunafuatilia tukiwa hapa. Nataka nichukue nafasi hii tukijitayarisha kwa huyo muda, niite wale ambao walikuwa wanatutumbuiza hapa wawike wimbo namna hii, namna hii, namna hii. Mbona mnafurahia hii kitu ya kusema ambaye saa 5 tutakuwa tumemaliza kila kitu? Kwa sababu hiyo ndio kitu muhimu. Pesa ndio kitu muhimu, si namna hiyo? Baada ya mastori mingi tunataka pesa mfukoni, ama namna gani? Alafu watu wanashindana na Rais Ruto. Mimi nahurumia hawa jamaa, haki ya Mungu. Haki ya Mungu nahurumia. Wacha sasa nitambue kuna MPs wawili walifika hapa. Tulikuwa tumeintroduce wale wengine, mbunge wa Molo Charity Kathambi, Njoro, sorry. Mbunge wa Molo wa Njoro na mbunge wa Kuresoi South. Hoye! Rais Ruto ni fire si fire? Nyota ni fire si fire? Mheshimiwa Rais, tuko hapa na vijana kutoka Nakuru County, Baringo County na Nyandarua County. Nakuru, salimieni Rais. Nakuru hoye! Baringo, msalamie Rais. Baringo hoye! Nyandarua, msalamie Rais hoye! Mheshimiwa Rais, katika ile takwimu umepatiana, sisi hapa katika kikao hiki vijana ambao tuko nao hapa ni vijana 8,900 kutoka kaunti hizo tatu za Nakuru, Baringo na Nyandarua. Nakuru 4,100, Baringo 2,900 na Nyandarua 1,900. Na leo nimewahakikishia kwa niaba yao, leo ni leo wanatoka hapa na pesa ya Nyota.
Kwa hivyo Rais, ukiniruhusu kwa dakika chache, kuna vijana wachache nataka watueleze vile ile 22,000 ya kwanza ambao walipata, vile wanaitumia, vile imewasaidia na vile watatumia ile ambao wanapata leo.
DJ Fly.
Na wa kutuanzishia ni huyu dada yetu ambaye anaitwa
Good morning.
Habari yako?
Nzuri sana.
Ulipata pesa ile ya kwanza ya Nyota?
Ndio.
Ilikuwa ngapi?
22,000, alafu 3,000 ikaekwa kwa savings.
Savings 3,000, 22,000 ikakuja kwa pochi la biashara.
Ndio.
Wewe unafanya biashara gani?
Graphic designing.
Graphic design.
Ndio.
Ulitumia hiyo pesa kufanya nini mambo ya graphic design?
I bought a laptop na some materials.
Yes.
Okay, before nilikuwa naenda na rent, naenda kwa cyber na tumia laptop alafu nawalipa.
Yes.
Natumia computer alafu nawalipa. But sasa sahii niko na laptop yangu and I can work from home na naweza pata profit zangu na I can naendelesha biashara yangu.
Okay. So biashara sasa iko better kwa sababu uko na laptop yako.
Ndio.
Na laptop ndio kitu muhimu sana kwa graphic design.
Si laptop peke yake, but kuna printers and photocopies Ndio.
na vitu zingine. So ukipata hii 22,000 ambayo unatoka naye hapa leo, itakusaidiaje hiyo biashara ya graphic design ndio isonge mbele?
From my savings zenye nimekuwa nikifanya na hiyo pesa, nimekuwa nikifanya biashara, I'm planning to buy a printer na pia ni open a physical shop.
Yes.
Penye sasa watu watakuwa wanakuja physically.
Yes.
Ndio.
Kuna watu, Leila, wanasema hii pesa kidogo kidogo haina maana kwa vijana ambao wako na hustle kule mashinani. Hii pesa iko na maana, haina maana?
Iko na maana.
Kubwa sana.
Sana.
Mwisho kabisa, umesikia rais amesema, ameshauri vijana. Kuna program zingine za serikali ambazo unaweza pata msaada zaidi kupitia Uwezo Fund, Women Enterprise Fund na Youth Enterprise Fund.
Ndio.
Kwa hivyo hii sio mwisho.
Ndio.
Huu ni mwanzo.
Ndio.
Na kwa hivyo ungetaka kusema nini? Hii Nyota ni fire, si fire?
Ni fire.
Ni fire sana.
Sana.
Tuendelee nayo?
Kabisa.
Rais aendelee?
Kabisa.
Asante. Wapi makofi ya Leila jameni?
Your Excellency.
Habari yako?
I'm fine, thank you. Mzuri sana.
Wewe ni beneficiary wa Nyota?
Mimi ni beneficiary wa Nyota.
Yes.
Naam.
Biashara gani?
Poultry farming.
Poultry farming.
Ndio.
Ulipata ile 22,000 ya kwanza kwa pochi la biashara?
Ndio mheshimiwa.
Na savings ikaenda kwa 3,000.
3,000 ikaenda savings.
Ulifanya nini na hiyo pesa?
Your Excellency.
Yes.
Pesa nilipata 22,000.
Yes.
Mimi sikukuwa na kazi. Mimi nilikuwa a casual worker.
Yes.
Na the life was uncertain.
Yes.
As I was depending on casual work.
Yes.
Now hii pesa zilipoingia, the first thing I was to bring what was my idea. Unajua sikukuwa na the seed.
Yeah.
But I had the idea of poultry keeping.
Yeah.
Now I took 10,000 shillings, I bought 500 eggs.
500 chicks.
Fertilized eggs, yeah.
Yes, fertilized eggs, yes.
For I took 5,000 shillings, I hire an incubator.
Yes.
From, there was the smart farm back at Kabarnet. I hired an incubator. I filled it. Your Excellency, by God's grace, I got 402 chicks. From the 402 chicks, Your Excellency, I sold 300 chicks to generate the revenue for me to keep this flock of 102. Your Excellency, I was really supported by the MSMEs.
MSEA.
Yeah, the MSEA.
MSEA.
Very beautiful lady, anaitwa Madam Cynthia and Mr.
Yeah.
Bernard. They really supported me. Wakanitafutia the clients, wakanitafutia. They took me to an exhibition. There was an exhibition at Kabartonjo for chicken exhibition.
Yes.
I got the market, I sold it. Your Excellency, I took the money, I bought the feeds.
I went back again, I bought 500 eggs, back to the incubator, and the process kept like that. Your Excellency, it is my humble submission to say I now have 600 chicks.
600 chicks.
Yes, Your Excellency.
Na bado unasonga.
Bado ninasonga, and I'm expecting, Your Excellency, if this money will come.
Usiseme hivi. Si leo ndio ile siku? Ni leo, si leo? Rais anategea huko ndio afanye ile kitu. Tukitoka hapa tunatoka hapa na do. Si namna hiyo? So ukipata hiyo 22,000 utafanya nini?
Your Excellency, ninagonga double 1,000 eggs with the incubator.
Fire.
Yes, sir.
Amos ni fire, si fire? Nyota iendelee isiendelee? Kuja pande hii. Wacha tu, yes. What?
I have empowered the youths from my community.
Allah.
Now 15 youths from my community wamekuja, wameniangalia, wame learn from me. Kwa ile kidogo ya MSMEs nimewasaidia, they have some chicks.
Yes, I can.
Thank you, Your Excellency.
Asante. Thank you very much. Haya, wacha niko na ujumbe nimepewa na Mheshimiwa Rais kwa simu. Ameniambia wewe Amos Keitany nikwambie hiyo biashara ya kuku ni fire sana. Na yeye ako hapo kwa hiyo biashara, so is why you are now joining hiyo team ya biashara ya kuku ambayo inaongozwa na rais, na sasa you are the newest member. So amesema uendelee. Asante.
I am a shoe vendor.
Yes sir.
I am a shoe vendor from Nyandarua County, Mirangine Ward and Ol Kalou constituency. Yeah, now I thank, yeah.
Yes. Endelea.
Okay, nafanya hiyo biashara ya kuuza viatu.
Viatu.
Yeah, I do buy shoes in bulk and I sell them at retail. Yeah, I have a shop at Mirangine Shopping Center.
So hiyo pesa ilikuwa na msaada?
Yeah, ilikuwa msaada sana juu initially I had the idea but I did not have the startup capital. When I received the first tranche of 22,000, I rented a shop and then I stocked, and from there I've been replying the profits. Nimekuwa nikipata faida naongezea kiatu.
So hii maneno ya Nyota, kuna watu wanasema hii pesa ni kidogo sana, haina maana.
Yeah.
Wewe experience yako.
Yeah, kuna mwenye anasema pesa 22,000 ni kidogo, mwenye hana the seed of what to do with that money.
Yes. Yes.
But for as long as you have the idea what to do with the money, it is a lot.
Uko yes. Yes.
Yes.
So ukitoka hapa hiyo 22,000 unaenda ukisonga.
Yeah, naendelea kuboost.
And there is no turning back.
Yeah, there's no turning back.
Hakuna kurudi nyuma tena.
Hakuna kurudi nyuma.
Hakuna kusuffer tena.
Hapana.
Mungu amekuonekania.
Amenionekania.
Umesikia pia rais amesema kuna funds zingine za serikali.
Yeah.
Iko pesa ya Youth Enterprise na ziko pesa zingine kwa Kenya Industrial Estate.
Yes.
Hiyo biashara ikikuwa, reach out to government officials nearest to you, see how the next fund can support your next phase.
Yes. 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 Okay.
Si namna hiyo?
Yeah, thank you.
Hii imekuwa grant, unajua hii hautarudisha.
Yeah.
Lakini zingine vile utapata nguvu, zingine tutakupatia loan which you can pay so that we can also lift other young people ambaye bado hawajaanza ndio pia waanze biashara zao.
Yes. Yes. Yeah.
Hiyo ni sawa ama si sawa?
Iko sawa. Iko sawa.
So
And now I thank the government and I thank His Excellency, the President, for giving us a grace period ya kutolipa licenses and yeah, the 2 years until we pick up.
yes. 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 Yeah, 2 years. Yes.
Sasa ndio.
Until you pick up.
Yes.
Si namna hiyo?
Yeah, hiyo iko sawa.
Salamiana Nyandarua. Asante sana.
Asante.
Chepkiin.
Yeah.
From where?
From Baringo North.
Unatoka Baringo?
Yes.
Ehe.
Yeah.
Unafanya biashara gani?
Mi nafanya biashara ya kushona nguo.
Kushona nguo.
Yeah.
Wapi?
Kabarnet.
Kabarnet.
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Hii Nyota vile ulipata first disbursement 22,000.
Nilipata. Yes.
300 ikaenda kwa savings.
Yes.
Ilikusaidia?
Ilinisaidia sababu
Aje?
nilipopata hiyo pesa sikuwa na mashine. Na pia nilikuwa na Kwa kuna shule inaitwa Kabarnet Vocational Rehabilitation Center. So nilijitoa, manager aliniita akaniambia kuja unisaidie wanafunzi kufundisha. So nilifundisha hii mwaka, kuna wenye walienda Kiambu kushona nguo kule, wale wenye walipitia mkono yangu. So akaniambia sasa mpaka hapa itabidi unisaidie pia. Na nilipopata hiyo pesa nikanunua mashine. So kando na ile naenda nikitoka kwa huko naenda kushona kwangu pia. Yeah.
Asante.
Yeah.
Very good. So ukipata hii
Hii nikipata nitashukuru sana.
Naona umejipanga kabisa.
Unajua hata mimi ukiniletea shati material nitakushonea shati kama hiyo.
Yes. Ah, very good. Haya, sawa, nitachukua contact yako.
Yes.
Utanitengenezea shati?
Shati na pia long. Unaona hata hii yangu nilishona hii.
Utaniundia long nzuri.
Yes sana.
Ah, very good.
Yeah.
Asante sana. Thank you very much.
Okay.
God bless you. Sasa ngojea tu kidogo.
Asante.
Na walemavu pia wamehusishwa. Kaunti zote 47, wodi zote 1450. Kwa hivyo hakuna mapendeleo kabisa. Sio lazima ujuane na mzee wa nyumba kumi ama chief ama MCA ama mbunge ama governor ama rais. Unaenda tu kwa mtandao, una apply na unapata pesa yako bila kuulizwa unaunga mkono chama gani ya siasa, bila kuulizwa dini yako ni gani, kwa sababu vijana wote wa Kenya ni vijana wa nchi ya Kenya na wako na haki ya kupata msaada na kusaidiwa na serikali ya taifa lao. Na hii ni program ambayo imesaidia vijana wengi, vile tumesikia ushuhuda, na tutaipanua ndio vijana wengi zaidi wapate, na pia tuwaongeze vile after this 50,000 vile serikali itakuongezea nguvu. Lakini nimesema ya kwamba ukianza kupata nguvu huko mbele, ukipata misuli kidogo ya kujisimamia, serikali itakupatia mkopo, ndio wale vijana ambao wanaanza wapate grant, ndio pia tuwe na vijana wengi ambao watafaidika. So far kuna hii business support program 120,000 young people. Tuko na vile rais pia amesisitiza, tuko na vijana 90,000 ambao tunasaidia wapate ujuzi. Wako na nguvu lakini hawana ujuzi. Tunawaatach kwa mabiashara, jua kali na biashara zingine wapate ujuzi. Na kuna wengine 20,000 hao ni mafundi lakini hawana certificate. Tuwalipie certificate, wafanye mtihani, kama wanajua hiyo kazi wapewe certificate bila kwenda shule kwa sababu wanajua hiyo kazi. Alafu kuna wengine tutasaidia wapate biashara kwa national government na county government. Wacha sasa tusikie Gladys Lewatachum kutoka Baringo.
Ya Nyota. Nyota vile nimesikia is a game changer, is a game changer. Na rais wetu ameongea vizuri sana. Rais wetu ni fire si fire, fire si fire.
Fire. Fire.
Kwa hivyo vijana wetu, mimi nawakilisha Kuresoi South International Assembly na pia mimi ni mwenyekiti ya Housing and Urban Development International Assembly. And I want to encourage our youths, hii manyumba ambayo tunajenga Nakuru hii, tusiwachilie watu wa mbali kuchukua hizo manyumba. Let us occupy those houses and even the stalls, the markets which are being constructed in our region. Let us also occupy the stalls. Let us not allow people from far to occupy, and yet we are here.
Asante. Thank you very much, Mheshimiwa.
Asante.
Yes.
Asante sana naibu ya rais. Munipatie mbwekse za naibu ya rais, mbwekse za rais, mbwekse, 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 mbwekse za naibu ya rais ni zile manne. Asante sana naibu ya rais, asante sana na rais wetu kwa kutoa vijana kwa dimanga. Hawa vijana wanajituma.
Wamekosa tu mtu ya kuwashikilia na wamekosa resources ya kujisukuma. Niko na imani na hawa vijana ya kwamba, naibu ya rais, hii pesa wataenda kuibadilisha na historia yao itabadilika baada ya miaka 10, 20, watakuwa wanasema walipata kuunda biashara yao kupitia kwa Nyota. Nikimaliza ni kwamba niko na swali ya kwamba, naibu ya rais na rais, hii jamhuri yetu ya Kenya tumeona mabarabara kama Mau Summit ikitengenezwa Rironi, Nakuru. Naibu ya rais, tumeona pesa ya Nyota, tumeona manyumba ikijengwa, tumeona mastadium ikijengwa, tumeona mastima ikiwekwa. Kwani watu wengine walikuwa wanapeleka pesa yetu wapi, ambayo Rais William Ruto anafikisha kwa ground, kwa vijana na kwa mabarabara na stima? Asanteni, siku sombo mbwekse.
Nakuru oye! Baringo oye! Basi Your Excellency, tunashukuru kwa niaba yao mahasla. Yale serikali ingine walitangulia walikuwa wanachunga wadosi, wanachunga wasomi, lakini hii serikali ya William Samoei Ruto imeshikilia hao wangwana. Your Excellency, last year mkilaunch hii mambo ya Nyota, hii ni nyota ingine hatari sana, kwa sababu mimi last year mimi pia nilipata kitu. Leo pia nimekuja hapa Kitegea nikifikiri labda itaingia, lakini mambo ni mbaya, ni mbaya.
Hakuna.
So pale huko mbele vile mmeshikilia hao mahasla 2027 mnasemaje kwa rais? Ni mbwekse? Ni mbili, si ndio?
Say, Mbwekse, Two term.
Ni two term, si two term? Alafu huyu naibu wa rais ni mtu ya ngwan, mtu ya kudumu. Wewe ni wa kudumu mheshimiwa, Your Excellency. Wewe ni wa kudumu.
Asante. God bless you.
Asante sana.
Thank you very much.
Ambaye imelenga communities yote, everybody employed or unemployed, is a game changer, na hiyo ndio tunasema two term kwa Mheshimiwa Rais. Ya pili, vijana mmeona wale wengine wako katika confusion, hawana candidate mpaka saa hii na hawatakubaliana. So hakuna haja ya ku waste time na watu wenye hawezi kubaliana. Tupatie William Ruto yake mbili, alafu tuanzane na huyu jamaa, si ndio? Alafu mambo mbele. Asante sana.
Thank you very much. Next.
Vijana kutoka Baringo, kutoka Nakuru, kutoka Nyandarua, hoye hoye! Sasa wale wengine wakiuza propaganda na matusi, rais anauza mambo ya Nyota. Hiyo watu wawili watasikizana kweli? Si ndio tunaonea hawa huruma? Hata wangewacha ku run for president kwa sababu rais amemaliza hii kazi yote. So watu wa kusema two term kwa rais, hebu wekeni two term, two term, two term, two term, two term, two term. Bas, naibu wa rais, hawa watu wote wamesema two term kwa rais, na yako ni long term na wewe ni four term.
Thank you.
Four term kwa deputy president. Sisi tunaunga rais kwa kazi zote anafanya, na tunaomba wale watumishi ambao wanafanya kazi chini yake waweze kumsaidia kutekeleza mradi. Thank you.
Thank you very much. Asante.
Tumbo la Bwana asifiwe. Basi mimi naitwa Mheshimiwa Chebor, na kwa sababu nilichelewa sitaki kuongea mengi leo. Mimi najua kila kitu sehemu hii ya Nakuru ni two term. Moja ni kwa sababu hii barabara yetu kubwa kutoka Rironi Mau Summit, kutoka huko juu, kutoka Naivasha inakuja laini 6 mpaka Nakuru. Kwa hivyo hii jamii yote ya sehemu hii itaisha. Hebu nionyeshe two term ya naibu wa rais na deputy yake ni kuendelea namna hiyo. Mungu awabariki sana.
Asante.
Nyandarua na Baringo, hamjambo? Hamjambo tena. Deputy President ni fire si fire?
Fire.
Ni noma si noma?
Noma.
Nataka kukuhakikisha, Your Excellency, that Nakuru County tumeweka Wezesha Fund ambao tumeungana pamoja na unganisha pamoja na County Enterprise Fund na County Cooperative Revolving Development Fund, which will provide affordable financing for our entrepreneurs, our youth, cooperatives, and also the women. So Your Excellency, we are there and we are supporting this program 100% katika Nakuru County. Asanteni sana.
Asante sana.